Akizungumza na mkuu wa mkoa wa Njombe CHRISTOPHER OLESENDEKA ofisini kwake, balozi wa Marekani nchini Tanzania INMI PATTERSON, baada ya kuwasili mkoani Njombe, anasema kutokana na ushirikiano wa muda mrefu baina ya serikali hizo mbili, hivyo serikali ya Marekani inaona nia ya kuongeza nguvu ili kutimiza adhma ya serikali ya Tanzania kufikia uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025.
Sasa kwa hivyo tunajua kwamba tumeenda mbali vizuri kwa ushirikiano kati ya serikali ya Marekani na serikali ya Tanzania, lakini hawajafikia tunapo hitaji. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi.
Aidha, balozi huyo wa Marekani nchini Tanzania ametoa wito kwa serikali ya mkoa wa Njombe kutumia zaidi vyombo vya habari hususan redio jamii kutoa elimu na mafundisho ya afya ili kuwafikia Watanzania waliopo katika maeneo ya vijijini.
Lakini kuna watu wengi wanaoishi na virusi ya ukimwi kama watu wa kawaida, wanafanya kazi, wana maisha ya kawaida, maisha yanaendelea vizuri. Kwa hivyo Mheshimiwa, tunahitaji hadithi kutoka na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini endeleza maisha ya kawaida vizuri kila siku. Na?
Ndio.
Kwa hivyo tuna kwa mfano kupitia redio za jamii labda tunaweza kuelimisha waraia.
Jamii.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe CHRISTOPHER OLESENDEKA, licha ya kushukuru jitihada za serikali ya Marekani kupitia wadau wake mkoani Njombe, amemuomba balozi huyo kutatua changamoto ya uhaba wa vituo vya kutolea huduma ya tiba na matunzo kwa kuwa halmashauri za mkoa wa Njombe zinaendelea na jitihada hizo.
Kwanza lazima niendelee kusema kwa niaba ya serikali yetu ya mkoa na kwa kweli kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niendelee kukushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa ajili ya mchango mkubwa wa serikali ya Marekani katika sekta ya afya, sekta ya elimu, lakini pia kuinua uchumi wa wakulima katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo kubwa katika hili hii ya sekta ya afya na hasa mapambano dhidi ya ukimwi, hitaji letu kubwa ambalo sasa hivi tunaona ni changamoto ni kuwa na vituo hivi vya CTC. Hivi vituo kwa sababu leo tuna vituo 62 katika mkoa wenye kilomita za mraba karibu 25,000. Kwa hiyo watu kutoka sehemu moja kufuata huduma hii ya CTC kwenye eneo jingine na yenyewe ni changamoto kubwa. Lakini tunapozungumza habari ya kuwa na vituo vya CTC ni pamoja na kuwa na mafunzo au kuwa na wataalamu ambao wataweza kuajiriwa na ambao wanaweza kutoa huduma wenye sifa katika vile vituo vyetu vya CTC.
Licha ya kukutana na mkuu huyo wa mkoa, balozi wa Marekani hapa nchini amefika katika moja ya shamba la mkulima wa parachichi Erasto Ngole ili kuona namna kilimo hicho kinavyolimwa mkoani Njombe, kutokana na zao hilo kwa sasa kuwa miongoni mwa zao kubwa la kibiashara mkoani hapa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.